Bara karibu katika taarifa zetu zingine ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni, ikiwa ni Tanzania, nje ya Tanzania, kimichezo, burudani na mengine mbalimbali, lakini hakikisha una subscribe kupitia hapa Dream Online TV ili kuweza kuwa sehemu ya familia kubwa inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribishe karibu niweze kukujuza taarifa hii inahusiana na Simba baada ya dakika kama 360 hivi wameweza kujikusanyia pointi 12, ambao baada ya kukusanya pointi 12 ndani ya dakika 360, hesabu zinazompasua kichwa kwa sasa Patrick Aussems ni raia wa Ubelgiji ndani ya Simba. Dakika 270 za mwezi mpya Oktoba, Simba itaanza kuzisaka pointi 3 Oktoba 23 uwanja wa Uhuru dhidi ya Azam Football Club, kisha itasafiri mpaka Singida kucheza na Singida United. Itacheza Oktoba 27 uwanja wa Namfua Singida dhidi ya Singida United. Mchezo wa tatu mwezi huo 10 itakuwa ni Oktoba 30 uwanja wa Kambarage, jambo linalompasua kichwa Aussems kutokana na ushindani uliopo ndani ya ligi. Kutokana na ushindani huo mkubwa ambao ndani ya ligi, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kwa hesabu kubwa za Simba Sports Club ni kuendelea kuwapa furaha mashabiki kwa kupata matokeo chanya kwenye michezo yote ambayo watakuwa wakiicheza kunako ligi kuu Tanzania bara. Lakini ananukuliwa akisema kwamba tunatambua ushindani mkubwa, nasi tumejipanga kufanya vizuri na benchi la ufundi, timu ilipata matokeo mazuri, hiyo itakuwa ni furaha kwa mashabiki na sisi pia. Aussems amesema kuwa kikubwa anachohitaji ni ushindi kwenye michezo yote ya ligi kuu msimu huu, huku licha ya ushindani mkubwa ambao ni jambo linalomuumiza akili kutokana na namna ambavyo timu zote zimejipanga kuweza kupata matokeo. Lakini kumbuka mwezi Oktoba, kutokana na ratiba ya michuano ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars itakuwa ikicheza, kwa hiyo kuna kuwa na mwingiliano wa ratiba hapo. Kwa hiyo michezo kuanzia tarehe 7 hadi 20 hapo kutakuwa na ratiba ya timu ya taifa ambako wachezaji wengi watakuwa wakihitajika. Kama ulivyoweza kuona kwenye ratiba, wameitwa baadhi ya wachezaji mbalimbali na tension itakuwa inahitajika huko. Kwa hiyo ratiba rasmi ya ligi kuu Tanzania bara ambako itakuwa inaanza ni Simba wenyewe atacheza Oktoba 23, baada ya hapo watacheza Oktoba 27, lakini pia mchezo wa mwisho kunako mwezi Oktoba utachezwa Oktoba 30 dhidi ya Mwadui, lakini mchezo wa tarehe 27 ni Namfua dhidi ya Singida ambako utakuwa ni mchezo wa hatari zaidi, lakini pia mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu jijini Dar es Salaam wenyewe pia itakuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi endapo kama mchezo huo utakuwa na pande zote hizo mbili, kwa maana kwamba Azam wenyewe pia watakuwa wamejiandaa kupata pointi 3, ikiwa Simba wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na rekodi nzuri ya kushinda michezo minne ya awali, ikiwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar uliochezwa kunako dimba la Uhuru, lakini baadaye pia wakielekea katika kanda ya Ziwa kucheza mchezo ambao ulikuwa ni mchezo mzuri sana kati ya Kagera Sukari wakiuvunja uteja kwa kushinda goli 3-0 mbele ya Kagera Sukari kunako dimba lao la Kaitaba. Lakini pia baadaye wakaelekea kule Mara kucheza na Biashara United na wenyewe pia wakawafunga goli 2-0 licha malalamiko kiwanja kutokuwa kizuri, lakini Simba Sports Club walifanikiwa kupata ushindi wa goli hizo. Kumbukwe Meddie Kagere ndiye kinara wa ufungaji mpaka sasa akiwa na magoli 6, akifuatiwa na Miraji Athumani ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba na kupewa tuzo hiyo ambayo ilikuwa na mjadala mkubwa sana. Je, alikuwa anastahili tuzo hiyo ama la? Lakini wengi wameonekana kukubaliana na kile ambacho Shevchenko Miraji Athumani amekipata kutokana na namna mchango mkubwa aliweza kuonyesha, ikiwa ni kufunga magoli 3, lakini pia akiwa tayari ametoa assist 2 za magoli kunako michezo ya mwezi wa 9. Na nazungumzia michezo mitatu ambayo Simba ilicheza ikiwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam miwili, lakini baadaye pia wakaelekea kunako mchezo dhidi ya Kagera kule kanda ya Ziwa na kufanikiwa pia kupata ushindi, naye pia akifanikiwa kuchangia sana ushindi huo. Lakini ikumbukwe mwezi Septemba ulikuwa mwezi mzuri sana kwa Sheva pamoja na kina Meddie Kagere ambao walifanya vizuri, lakini pia mwezi Oktoba tunaushuhudia tena, ikiwa bado Simba hawajacheza hata mchezo mmoja kunako mwezi Oktoba, wakisubiri kwa hamu mchezo dhidi ya Azam Football Club, ikionekana kwenye mazoezi Kwa maandalizi makubwa wanayofanya kuelekea kunako mchezo huo, lakini kubwa zaidi jingine ikiwa ni kwa namna gani ambavyo Simba Sports Club wamejipanga msimu huu 2019 2020 katika kuhakikisha kwamba hawapotezi mchezo hata mmoja, ikiwa ni malengo ya mwalimu pamoja na benchi zima la ufundi na uongozi wa Simba Sports Club, ambako ndivyo walivyoweza kuanza, kwani wameanza vyema ligi na JKT Tanzania wakifuatia na Mtibwa Sugar kunako dimba la Uhuru. Baada ya hapo wakaonesha pia wako vizuri na wamejipanga mbele ya Kagera Sugar, mchezo uliomaliza dakika 90 3-0, Simba 3 Kagera 0. Watani zao wa jadi, nazungumzia Young Africans, wamekuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza walicheza na Ruvu Shooting wakafungwa goli 1-0. Mchezo uliofuata wakacheza na Polisi Tanzania, mchezo unamalizika dakika 90, Polisi Tanzania 3 Young Africans 3. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye michezo miwili waliocheza wamejikusanyia pointi 1, akipoteza pointi takriban 5 kunako michezo hiyo. Kila laheri michezo yote mbalimbali ambayo inaendelea kuweza kushuhudia soka zuri ili kuziona timu hizi zote zikirejea kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kushiriki kwingi ndiko kunakoifanya timu inakuwa komavu zaidi. Nikwambie, hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na.